他就不怕败光家产吗？他不
Wakati tukiendelea kwenye episode ya 58, nataka nikuambie tu kwamba bado Love is Fate itaendelea zaidi na zaidi, na bado utaendelea kuenjoy.
心的是自己，
Sasa kumbuka basi, kuna episode iliyopita tuliona hapa wawili hawa Mr.
要我说。
Song pamoja na Mr. Zhao wakiwa pamoja wanapanga mikakati, na Mr. Song alionekana kabisa kwamba haridhishwi na kile kilichotokea.
这个不能吃。
Kuna mtu mmoja tumeweza kuona hapa alikuwa akipiga picha, lakini inaonekana Lu Chenchen ameona, kwa hiyo akawasanua wenzie.
有人偷拍了，
Mmeona kuna mtu amekuwa anatupiga picha hapa kwa siri siri jamani, eh?
还是你够奸诈啊！
Nafikiri hii sasa hii wameshadhamiria kila mara wanataka kutuandika vibaya tu, kila mara wanataka kutuandika
负 面新闻变成了
聪明，对吧？
vibaya tu. Nafikiri hii sasa watakuwa wameshindwa, maana yake tu mngetoka nyewe wawili ingekuwa mbaya.
欺奴的，
Ndio maana kumbe mmetaka tutoke watatu. Sasa hii wameshindwa kabisa.
就是可怜那些记者朋友们喽。
Hakika nawahurumia sana hao waandishi wa habari. Ni afadhali wangetulia tu nyumbani.
什么？
Eti nikuulize Lu Chenchen. Kaye, samahani kidogo nimechanganya.
咱们办
Unajua wakati mwingine napata mawazo mpaka najichanganya kidogo.
不安。
Lakini mimi nasikia kutokuwa na utulivu ndani yangu, sijui kwa nini.
其实之前我也有考虑，
Unajua hiki unachokisema si kweli kwamba ni kibaya, mimi nakuelewa unachomaanisha.
目前没有更好。
Na ndio maana nimeanza, au wewe labda una plani fulani nzuri zaidi?
这瞎惆怅什么？
Akasema hapana, basi usijali, nafikiri kila kitu kitakaa sawa tu.
这爱情来了就……
Watu wanaopendana mara nyingi wanatakiwa kuonesha wako sambamba, yani wana hisia za pamoja. Sasa kuna simu inaita hapo, lakini bibie kuipokea anapata tabu kwelikweli. Yaani imeita mara kadhaa lakini hakuipokea. Basi akaamua aipokee.
喂，
Yanbin.
怎么了？
Nini unasemaje?
你和可爱在一起了？
Upo na Kai? Ndio niko naye.
还有夏雨晴一起吃饭呢。
Niko pamoja na Shayu Shang pia tunapata dina pamoja. Mnapata dina?
是啊，宣布恋情吗？
Tunapata dina. Si wameshatangaza uhusiano wao hadharani, kuna shida gani?
可爱有事啊？
Ulikuwa na kitu unataka kumwambia Kai au nimpe simu? Hapo pembeni dada akasema hapana.
不用了。
Basi kijana akakasirika, basi fresh tu akakata simu.
干嘛故意那么说？
Vipi, anasemaje, anataka nini? Hamna kitu chochote alichosema. Kwani sisi tuko tunafurahia pamoja.
我这是帮你速战速决，
Hata hivyo na mimi nakusaidia pia kumkomesha ili akuache.
我真是谢谢你哦。
Asante shoga yangu.
我说你啊，树敌啊。
Jamani, hebu sikilizeni kidogo. Si vyema kutengeneza maadui au vipi?
啊，早
Lakini hatutengenezi maadui, sisi tuko zetu busy na mambo yetu.
连陆真真都站到了你那边，
Kwa hiyo kumbe Kai hadi Lu Chenchen yuko upande wako, si ndio? We Shayu Shang.
顾你了，
Kumbe nilikuwa nakuchukulia poa sana, eh? Mwisho wa siku unataka kunishinda hii vita mimi, eh?
你竟然这样对我，
Unawezaje kuwa mkatili kiasi hicho kwangu?
那我 只能先把你推到谷底，再拉上来。
Mimi kabisa. Inabidi sasa nifikie kwenye hatua mbaya zaidi, ni kufanya kitu ambacho hutakaa uamini.
幸福的人，也只
Sintaruhusu mtu yoyote anichukulie poa.
能够重新回到我的身边。
Ngoja sasa tuone nini kitakachofuata. Moyo wake kidogo ulikuwa umekasirishwa na kile kilichojitokeza na alichoambiwa.
团明天就会来到 JR 复查，
Nafikiri kesho tutapata marejeo kidogo kuhusiana na vitu vinavyokwenda.
直接否顺利的通过无
Kuna wageni pia wa kuwapokea. Na hoteli yetu naamini itabaki kwenye hadhi yake kama kawaida.
谨慎的
Hatutashushwa hadhi ya nyota 5.
出 现任何纰漏。
Kwa hiyo nataka wote mfanye kazi yenu, chochote kisiende tofauti.
这次考察团的接待工作，
Nafikiri Mr. Han labda pengine tungempa kazi ya kupokea wageni. Na wewe kwa upande wako labda bosi.
最近JR 酒店的新闻老
Unajua hata hivyo pia kumekuwa na habari za hapa na pale ambazo hazijakaa vizuri sana hizi siku za mbili tatu za hivi karibuni.
在家
Sijui sasa hii itatuweka kwenye wakati gani.
是人多嘴杂，所以我还是希望马总。
Mimi nilikuwa nataka labda pengine tungeweza kuangalia jinsi gani tunaweza kuirudisha hoteli yetu kuwa na sifa njema kuliko yale yanayoendelea kwa sasa.
赵总的宝贵意见，我会。
Ushauri wako ni mzuri sana, nitaufikiria.
好，那这次的准备工作就交给韩总负责吧。
Nitamwacha Mr. Han basi ashughulike na hilo la wageni.
各位，希望这次大家都能够积极的配合我的工作。一会儿我会把计划发给。
Basi nashukuru kwamba mmenipa wajibu wa kuufanya na mimi nitashughulika na eneo langu, nitawapa ripoti baadaye.
Kitu chochote kinachohusiana na kazi nitawapa baadaye. Wanashuka wageni, na kama unavyokumbuka basi kulikuwa na makubaliano katika kikao kwamba Han Yuanbin atapewa kazi hiyo ya reception.
欢迎欢迎欢迎
Karibuni sana, karibuni sana hotelini kwetu, karibuni sana.
欢迎欢迎欢迎
Karibu, karibu, karibu.
欢迎来到这样。
Karibu, karibu sana, karibu.
欢迎欢迎欢迎。
Poleni na safari ndefu, karibuni sana.
看看人家韩元斌啊，这情场失意呢，工作得意，这
Yaani huyu jamaa amepoteza dem lakini anafanya kazi nzuri sana.
这边请。
Jamani karibuni, ni upande huu tunaelekea. Sasa inaingia ndinga moja hiyo. Bonge moja ya ndinga. Alafu anashuka mwanadada mmoja hivi cute kweli kweli. Amebeba kijibwa kidogo hivi, kipapi hivi. Kule kuna wageni wengine nao wameingia. Sasa Han Yuanbin akamfuata Xiao Shan. Tunahitaji msaada kidogo.
我记得你之前是礼宾部的。
Nafikiri tulishazungumza kila kitu kuhusiana na wajibu wetu siku ya leo. Ingekuwa kwa sababu mimi napokea wageni, Xiao Shan wewe ungesukuma mabegi, ungepeleka mabegi, ungebeba mizigo.
很乐意效劳。
Nashukuru, niko tayari kusaidia. Xiao Shan hakujiinua. Aliondoka hapo pamoja na Yang Li, akaelekea upande wa pili na alikubali kupokea mabegi. Huyo mwanadada sasa ambaye amebeba hicho kipapi alipita upande mwingine ule akapanda kwenye lifti.
考察团的房卡给我一下吧。
嗯，好的。
Nafikiri kila kitu kuhusiana na vyumba vyao, kila kitu kiko tayari.
你们的房卡。
Jamani, hizi ni kadi kwa ajili ya kuingia kwenye vyumba vyenu.
我 们现在先上楼休息吧。
Na kwa sababu kupanda kwenye ngazi haitawezekana, tutatumia lifti. Waandishi wa habari walikuwa ni kama wameandaliwa.
他们冲你来。
Angalia kinachotokea kule, waandishi wote wa habari wanaenda kumpiga picha Xiao Shan. Sasa kutokana na kile kitendo cha waandishi wa habari kuanza kumzonga Xiao Shan, ilibidi aachane na yale mabegi na kisha akatimua mbio. Walikuwa wanataka kuhakikisha kwamba picha zikipigwa, anayeonekana kwenye picha basi ni Han Yuanbin pamoja na binti ya Pomis Ma, yani wanatokea kwenye picha pekee.
我们先带你们去房间吧。
Jamani, tumeshawakaribisha, tumewapa kadi zenu, mnaweza kwenda kwenye vyumba vyenu.
宋总，那您说咱们现在应该怎么办？
配合他呀，他不是喜欢演戏吗？那就帮他演。
我看行。哦，对了，宋总，我也一直想找韩元斌的把柄，这样我才
Mr. Song, sijui kama kuna kazi ambayo umempatia Han Yuanbin kwa sasa. Kwa nini una shaka yoyote? Hapana, unajua baba yake ni mtu mkubwa.
明白。
Kwa hiyo inabidi tuwe makini na kijana pia, tusije tukajitengenezea maadui wengine.
张宁啊，
Unamjua Chang Ning?
忘了他手里握着 JR 2%的股。
Huyu mtu ana kama ana hisa 2% kwenye hoteli yetu.
这棵大树，小日子过。
Chang Ning ni mmoja kati ya watu wanaoishi maisha mazuri sana, na hata furahi hata kidogo akisikia hii hoteli iko katika mambo ya masihara masihara.
那您的意思是？
Unamaanisha kwamba
现在 JR 负面新闻缠身，
hoteli sasa hivi imegubikwa na habari mbaya sana. Kwamba hizi zikimfikia hata huyo Chang Ning itakuwa issue kidogo.
咱们可以以最低的价格来。
Kwa hiyo unamaanisha kwamba anaweza akaziondosha hisa zake kabisa? Hebu nenda kafanye kazi, naona unaniuliza maswali mengi sana. Huyo Mr. Song ana mtoto wake anaitwa Jia Yi, wamepotezana miaka mingi kweli. Amempaga kazi Mr. Zhao amtafutiage huyo mtoto, mpaka leo jamaa bado hajampata.
请上座。
坐吧。欢迎各位今天莅临我们 JR。
Karibuni sana hotelini JR Hotels.
可以带。
Ni habari njema kwamba mko hapa, natumai mtafurahia wote kwa pamoja.
JR 的管理层这么年轻有为啊！
Nafurahi kuona hoteli hii inaendeshwa na kijana mdogo. Nafikiri pia management yenu iko vizuri, ni watu wenye uzoefu kwenye hoteli ya nyota 5.
高端的酒店管理培训吧。
Na watu wote ambao basi wako katika idara ya uongozi naamini watapata training nzuri pia.
管 理经验，有
Ni kitu ambacho kweli hatujakifanya kwa miaka mingi.
韩总，
Na huyu ni Mr. Ma ambaye naye huyu ni Mr. Han, anafanya kazi nzuri sana.
我身边这个夏总
Huyu ni Shayusha, pia ni professional pia kwenye eneo lake.
的好。
Kama utamkumbuka.
你看咱们 JR 酒店的，
Kwa mfano ukiangalia hizi dishes zetu zote hizi, yeye ndiye mtu ambaye anajua kwamba zimefanywa usafi au hazikufanywa usafi.
还有配料，他都
Yeye ndiye mtu anafanya katika eneo hilo zaidi.
请 问夏总，您是哪所大学毕业？
Wewe umegraduate chuo gani Shayusha? Aliulizwa hilo swali pale mezani.
那个
Mimi sijasoma chuo chochote bwana.
念过大学。
Sina elimu yoyote ya chuo. Sasa wanataka kumwaibisha makusudi. Mr. Zhao, okay. Kwa hiyo wewe hujasoma chuo chochote, sasa inakuwa vipi unafanya kazi kwenye hoteli ya nyota 5 bwana? Wanamwaibisha pale. Dada watu walijisikia vibaya sana. Akamgusa mkono kumpa moyo.
了吧？先动。
Nafikiri jamani tungeendelea kula chakula.
那个
Hamna shida, tuendelee kula chakula. Kijana akasema hakuna shida, ngoja niongeze pia vyombo ili muendelee kula vizuri.
没关系，我们先吃。
Haya jamani, kila mtu tuendelee kuenjoy.
尝一下啊，这是我们的特色菜。
Tuna chakula kizuri tulichokiandaa hapa maalum kwa ajili yenu nyinyi wote.
对不对？
Baadaye kijana alitoka zake nje akutaka kujichanganya pale.
见。
Akaenda zake akamfuata ndugu yake Yang Li, wakawa wanaendelea kupiga story. Yani jamaa wameniaibisha pale mbele za yule jamaa aisee. Yani wakati watu wanajitambulisha pale na nini, jamaa wameona waniaibisha.
自清出好结果来。
巧合啊，不为其他人，就为咱的马。
Lakini hakuna haja ya kujisikia vibaya. Wewe kausha tu ndugu yangu. Wewe sasa hivi umeshajua kwamba bosi yuko upande wako, au wengine achana nao.
哎，态度决定一切。
Tabia hizi za kujiinua wale jamaa wanajikuta wasomi afu hamna kitu wala.
被你这么一说，
Kwa nini umesema hivyo? Nafikiri kuna kitu nimekumbuka.
我兵给的资料里说有一位，
Material aliyotupatia Han Yuan Bin, nafikiri kuna shida ndani ya hiyo material. Huenda kuna namna anataka tuharibu tu kazi.
我得安排下去。
Acha niende nikaandae kitu fulani. Kijana alikimbia haraka kwenda kuandaa kitu. Unajua kijana anawaza mbele ya muda. Na ndio maana yule bibi, yule binti, yule Miss Ma, bosi anampenda sana. Alishaandaa kila kitu. Wakati huyu mgeni wa heshima ambaye anadaiwa pia ana 2% ya hisa katika hoteli hii, basi anaamka anapata muda ile jioni, alikuja moja kwa moja akakuta kila kitu kimeandaliwa kwa ajili yake.
这家酒店鱼 塘特别。
Sasa alitaka apelekwe sehemu nyingine, jamaa akamuita katika meza yake hii hapa. Ukiangalia jinsi ilivyoandaliwa, kumwambia Mr.
先生你好，这是我们特意为您。
Ren, unaonaje? Hii meza nimeiandaa maalumu kwa ajili yako.
打住，打住！
Kijana, hebu niache, niache, niache.
这是你为我准备的。
Unasema umeandaa hii kwa ajili yangu?
严先生，
Ndio Mr. Ren. Wewe kijana unamaanisha nini kusema umeandaa hii kwa ajili yangu?
的 待客之道。
Hivi ndivyo ambavyo unatakiwa kumwandalia mgeni wako kitu? Hebu ondoka hapa bwana. Mr. Ren akakasirika kinoma. Basi baada ya kukasirika akawa ameelekea kwenye meza nyingine.
你有没有点
We Shayu Shang, umefanya nini kwa mgeni wetu sasa eh?
管理经验？
We una uzoefu wote katika kazi, unawezaje kuandaa kitu kama hiki? Yaani mimi sisi tumemwandalia kule, wewe unamzuia kuja kule, unataka aje kwenye meza yako.
什 么常识？
Basi wakati anafanya yote hayo, binti alimshtua Shayu Shang akamwambia tulia. Ha, ngoja tuone picha linaenda kuwaje, maana yake so poa. So poa unaambiwa kila mara kumechemka kweli kweli.
你可以告诉我，
Hebu nikuulize mpenzi, unaweza ukaniambia hivi mimi nimekosea wapi?
我明白的，你做这些呢都是出于好，
Mimi nakuelewa. Ulifanya vyote vile ni kwa ukarimu wako tu.
可 是你知道吗？
Lakini kama unavyojua, watu wenye ulemavu huwa hawapendi kuonekana kama vile wanatengwa ama wanafanyiwa huduma ambayo ni kama wametengwa na wengine.
很多残疾人士被区别对待的，不照顾，
Wanatamani kupata ile huduma ya pamoja.
歧视。
Ukifanya vile, mfano umwekee meza yake mwenyewe, anaona kama mbona unamnyanyapaa. Mimi naelewa, wala usijali.
看来还是被韩彦斌说对了，
Inaonekana kama Han Yuan Bin basi yuko sahihi.
是我缺乏常识。
Mimi siwezi kufanya vizuri katika hii kazi. Acha kujishusha mwenyewe, usifikirie mambo yote hayo.
这 方面的经验，
Nani aliyesema kwamba wewe una uzoefu kwamba eti huwezi kufanya chochote?
他们呢？
Mbona umefanya vitu vingi sana? Umeweza kufanya vitu ambavyo hata wao wasome wameshindwa kufanya.
而且啊，残疾人其实比我们都要强。
Kwa hivyo nisikie, hata kama basi hawa watu kama mfano mgeni asiyejiweza ameweza kufikia hapo na akatufanya tuonekane sio, wala usijisikie kama wewe si kitu.
别灰心，
Naomba usivunjike moyo, umenisikia? Mimi nakuamini sana wewe. Sawa Shayusha?
最行。
Wewe ni bora sana. Basi akampongeza pale, wakawa wameelewana.
一会儿去值夜班了。
你说
Nataka kupata shift usiku huu.
这
Huyu ni Yang Li pamoja na demu wake anaitwa Sun Xian.
又你？
Vipi, unaogopa nini?
必须害怕。
Nisiogope tena.
那我明天看电影不上。
Unaonaje kesho tukitoka out tukaenda kuangalia movie pamoja? Ah, bana hiyo haitoshi tu. Unataka nini kingine?
我想要多的去。
Mimi nataka na hicho kitu kingine hicho nipe basi. Kijana anaomba kiujanja ujanja. Wakaanza kukisiana pale. Basi wakapeana pale raha na nini. Sasa huku na huku unajua kuna mgeni mmoja
杨丽
alikuwa na kile kijibwa kipapi kile alikuja nacho.
9天不抱过来。
Sasa kijana hataki kukatishwa. Wewe unaona kuna kijibwa hicho, je, mtu akitokea hapa akituona? Sijui kimetokea wapi porini huko katikati katikati kimejitokeza. Na yule dada anakapenda kweli, amekavalisha hadi nguo. Wakawa wamekaa nacho.
这件事
Sasa wakaanza kujiuliza hiki ni kijibwa cha nani?
不能让他出现在公共场合，
Ase tukionekana nako haka.
你知道了吗？
Tusije tukaonekana nako.
我去换衣服值夜班了。
Sikia nikwambie, ngoja mimi nikabadilishe nguo. Alafu nitarudi.
慢点，晚上注意点。
Uwe makini uko unakwenda kwa sababu unaenda mwenyewe huko. Naomba mtazamaji subscribe kwenye channel yangu mpya inaitwa Mr. Lukindo. Hebu search kwenye YouTube andika Mr. Lukindo, subscribe kwenye hiyo channel. Tafadhali naomba ufanye hivyo tupate kuwa wengi kidogo. Nahitaji kupata subscribers 1000 na nyinyi ni watazamaji na mashabiki zangu. Kama unapenda ninachofanya, subscribe kule kwa sababu pia nitaweka kazi nyingi nzuri. Yang Li baada ya kukashikashika kajibwa kale akakaacha pale. Sasa pamekucha asubuhi. Waandishi wa habari kama wote unaambiwa, hebu tuambieni vipi kuhusiana na mahusiano yenu wewe pamoja na Mr. pamoja na Miss Ma. Kila mtu anataka majibu unaambiwa. Jamani, mimi sina cha kuwaambia. Wakati anabishana bishana na waandishi wa habari, kuna mwandishi mmoja wa habari kamera yake kaanguka, lensi kavunjika. Kila anakoenda ni anafuatwa na waandishi wa habari. Kijana baada ya bosi wake kutangaza kwamba yuko naye, yani amekuwa maarufu ghafla.
没买。
Kila mtu ndani ya hiyo nchi anataka amuoje.
躲西墙的日子，陆真真。
Nimetangaza pia kuna tamthilia mpya inaitwa Lost Princess. Achana na tamthilia kama hizi, nina tamthilia inaitwa Lost Princess. Yani hii tamthilia jamani ni kali kweli kweli. Na ni shilingi 5,000 tu ukijiunga kwenye grupu mwezi mzima. Utakuwa unapata episodes kila siku. Yani ni bonge la tamthilia. Lipia 5,000 jiunge kwenye grupu hili, ama niandikie kwenye WhatsApp kwamba unataka kulipia, alafu nitakupa namba, ama basi ukishalipia nitakuunganisha mara moja katika grupu letu hilo la WhatsApp la hiyo tamthilia ambayo inaitwa Lost Princess. Aisee, ni bonge moja la tamthilia. Kwa kweli katika moja ya tamthilia nilizowahi kuzipenda sana ni hiyo. Kwa hiyo ningekuomba hebu lipia 5,000 yako, ni cheki kwenye WhatsApp, niulize unalipia namna gani, nitakuelekeza. Na ukishalipia nataka nikuambie utaenjoy sana. Sasa tazama hapa, huyu ni Yuan Bin ambaye alikuwa anazurura zurura huku na kule, lakini tunaona huku pande huu basi ni tofauti ilivyokuwa kwa Yang Li. Yang Li alikipata kijibwa hiki alafu akakiacha huko usiku kucha, lakini Xiao Shan alikaokota kale kajibwa, hajui ni kanani,
小家伙，
akakachukua akaanza kuzurura nako. Anakauliza, vipi wewe umepotea, hujui pa kurudi nyumbani, hujui ni wapi? Basi subiri, mwenye mama yako atakuja tu. Kama hajaja basi utakuwa mwanangu, sawa. Basi akakafurahia. Na hii ndo tofauti kubwa ya Xiao Shan na wengine. Yeye kila kitu kwenye maisha yake ana cherish hicho kitu na hizo moment. Hello?
啊，好，
Anakuja, sina muda mrefu nitafika hapo. Basi akiwa na hako kajibwa, hajui ni kanani.
小家伙，
Anasema wewe ni mbwa mzuri sana.
听见没？
Basi usipige kelele na kuweka hapa, sawa?
坐好。
Haya, keti, keti. Basi kajibwa kakaketi. Yaani alikapokea kwa upendo sana. Anakachukua anakatriti vizuri kweli. Sasa tunaona hapa kuna yule mwanadada ambaye anaitwa Miss Luo.
您找我有什
Aliita huyu Miss, alimuita huyu jamaa akamuuliza, vipi nimepoteza mwanangu.
么？儿子丢
Umempoteza mtoto wako? Kijana alishtuka, ilibidi faster sana
了，有什么特征或者照片吗？
apige simu. Wewe unapiga simu wapi?
大的毛发很亮的。
Ana macho makubwa hivi, alafu ni mzuri sana, mfupi hivi. Huyo mwanae kumbe ni yako kajibwa. Kumbe ni mbwa.
狗怎么了？
Wewe una matatizo gani? Umemuitaje?
这狗怎么眼熟的呢？是我那天。
Huyu mbona kama nimemuona, sijui nitakuwa nilimuona wapi huyu mbwa.
你们竟然不问青红皂白的扔
Hivi unawezaje kumuita huyu mbwa eh? Na kuuliza, huyu unawezaje kumuita huyu mbwa?
我，
Yaani unamuita mtoto wangu mbwa au umemuua?
虐杀！
Unaweza kuona mtazamaji, basi picha inaendelea kunoga kila uchao. Tayari tumeshafika kuna episode 58. Kuna mtu anamaindika huko kwa kuita kajibwa kale, kapapi kale. Anakaita akukaita mbwa basi amekatukana. Yaani kuna watu kila, yani kwenye hizi biashara za watu mahotelini huko na nini, kwa wale watu kabisa ambao wanajua hadhi ya hoteli zile za nyota 5 na nini, yani wale wateja wanaoenda kule huwa wanatritiwa kama malaika. Yani wewe mtu ameenda na mbwa wake anamuita mtoto wake, imagine. Sasa wewe unaenda unamuita mbwa. Basi tayari ni shida hiyo. Yani kitu kidogo kama hicho kinaweza kukufanyeni mkapoteza sifa ya biashara yenu na mambo mengi sana yakajitokeza. Basi nakushukuru sana kwa kuweza kuifuatilia episode hii ya 58 hadi tumehitimisha hapa mwisho. Katika episode ya 58 kutakuwa na episode ya 59 ambayo itaendelea. Ninachokiomba kwako na kuomba tafadhali, wewe ni si kwamba eti unatazama tu kwamba basi hautaki kufanya kitu kingine chochote. Unajua, kwa mfano mimi naona natazamwa na watu labda zaidi ya 1000, lakini hata comment hamtaki kucomment. Yani unajua sio poa, yani unatakiwa ukiwa unatazama basi weka na comment. Unaweza ukaweka hata emoji basi kama huna cha kuweka au kuandika. Kuliko naona kabisa pale mnatazama watu 1000 comment hamuandiki, yani mnaandika, wanaoandika ni watu wachache wenye mapenzi ya kweli. Sasa utaniambiaje unanipenda mimi DJ wako au unavutia? Yani wewe unapenda kazi ya mtu lakini unajifanya kama yani unasusa susa yani. Kwenye comment hutaki kuweka, kuangalia unaangalia. Sasa tuache hiyo spirit hiyo, roho ya hivyo tuachane nayo. Mimi nafanya kazi kubwa sana napokuwa nakaa studio kwa ajili ya kufanya kazi kama hii iweze kwenda vizuri. Kwa hiyo basi ningewaomba pia watazamaji wangu na mashabiki wote kwa pamoja, muwe mnaweka comment. Lakini pia nawaomba, nina channel mpya ya YouTube inaitwa Michael, I mean inaitwa Mr. Lukindo. Nimetangaza mara nyingi, nimeweka hadi link ya group la WhatsApp ambalo hilo group linahusiana moja kwa moja na hiyo channel. Hiyo link ya group la WhatsApp nimeweka hapo, link yake nimeiweka hapo kwenye sehemu ya comments. Watu walipo comment hapo chini, tazama juu tu kabisa utaona kuna link nimeiweka, basi gusa hapo utapelekwa kwenye group moja kwa moja. Na basi utaweza kukutana na link ya hiyo group la hiyo channel ya YouTube. Nenda ka subscribe ili tuweze